Alilia siku tatu, mimi ndo nilienda kumnyamazisha kwa umbea.
We mama,
Yes, ndo nikaenda nikamnyamazisha, akanyamaza. Nikamwambia mazingira huku mimi ndo niliuanza kuishi huku.
wewe ushawahi kulia?
Mimi silii kwa watu wajinga kama unaona kama umeona. Kwanza watoto tu hawanifai. Umeona?
Usiniambie mama.
Naona kama vigoli tu kwangu. Mimi siwezi kulia. Kwa sababu yeye mgeni ndo akaanza kulia.
Una miaka mingapi toka ukae huku Vingunguti?
Mimi huku nina miaka kama 10. Na banda langu ndo hilo, namshukuru Mungu.
Experience yako kubwa ya wanawake wa Vingunguti ni nini?
Hadi yaani nawajua vizuri, hawana maendeleo ya kufanya kazi, maendeleo yao kutafutana, umekula nini, umevaa nini na unafanya nini. Ndio wapo hivi huku. Maendeleo hakuna.
Huku hivi masuala kama hii Januari ni kitu gani haswa wanawake ambacho wanahangaika nayo? Kwa sababu Januari katika mazingira mengine watu wanahangaika na watoto kuwapeleka mashuleni, kufanya hivi maendeleo. Huku swala la shule kwa watoto mnazingatia jamani?
Hamna watoto kwenda shule, watoto wenyewe wa Mbeya.
Ha?
Watoto wenyewe wa Mbeya wakikaa kubwa na wanakaa wasikilize umbea wakubwa.
Kwa hiyo huku mtoto asipoenda shule ni sawa?
Sasa utasema nini? La, mmoja kwa 10 kwa mmoja ndo ataenda shule, lakini sio watoto wengi. Wengi wapo majumbani wanasikiliza umbea wa mama zao. Hakuna maisha huku.
Wewe hilo mama unaliona kwa upande wako ni sawa, yani watoto kutokwenda shule?
Kwa hao wenyewe waluzao wanaona sawa. Kwa mimi watoto zangu wapo mkoani wanasoma.
Ah, ukai na wanao mama?
Sina mtoto, mimi nipo single. Sina mtoto.
Wanao wana umri gani?
Wakubwa.
Ah, kwa hiyo wapo huko wanajitafutia.
Wanajitafutia wenyewe, wengine wanasoma.
Hivi mama, huku swala la mikopo kwa Vingunguti likoje? Maana asilimia kubwa ya watu ambao tunaishi haya mazingira yetu, swala la mikopo ni swala la kawaida. Je, huku kwa mama mikopo mnapambana nayo vipi?
Kwa mji wetu mikopo hakuna. Huku umekalia umbea tu. Tukishakula kama hivi tumekaa, mmoja mnani anatembea na mwanaume wa mtu fulani, basi ndio tulibakia.
Kwa hiyo hasa wewe mama hapa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nafanya kazi kwa Wahindi za ndani. Kuniona mpaka leo Jumapili.
Ah, mpaka Jumapili ndo unapumzika zako.
Ndio nipo nyumbani.
Mama K, mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Ehe, nini dukuduku lako hasa kwa wakazi wa huku?
Acha kabisa. Mpaka mtoto tu yuko tumboni anasemwa kabla hata hajazaliwa.
Usiniambie.
Acha kabisa. Ndio maana watoto wetu wakizaliwa wanakuwa wambea. Kwa tushazoea.
Kwa hiyo umejikinga vipi? Maana huku wanasema mtu ukiwa kwenye hali hii lazima uwe umejikinga.
Hamna, mimi sijajikinga kwa chochote. Kizuri najiamini. Najiamini, simuogopi mtu. Ukiniheshimu na kuheshimu, usiponiheshimu sikuheshimu.
Usiniambie.
Mi mwanangu yuko salama salimini kabisa. Mungu anamlinda. Ila huyu ndo mtoto wangu wa kwanza.
Huyu mtoto wako wangapi? Wewe unajishughulisha na nini huko?
Mimi nilikuwa najishughulisha na kazi za kupika pika Ilala, ila kwa sasa hivi hali yangu nimeamua nipumzike.
Na wewe ni mkazi kindaki ndaki wa Vingunguti au umehamia kama alivyohamia Saha?
Mimi nimehamia tu kama alivyohamia Sara.
Kitu gani cha kwanza ulikutana nacho ukasema ah, huku sijazoea mambo haya?
Umbea, umbea. Sio kuanzia wewe mpangaji mpaka huyo mwenye nyumba. Wote umbea. Hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo huku wewe ukifika unaenda kwa mtu yule mzoefu kama hivyo nilivyomzoea dadangu hapo. Unaangalia watu wanaishije na wewe unaishi hivyo hivyo. Ila ukiwa ndo kama huyu mwenzetu alikuwa mtu wa ndani ndani huko, likimkuta jambo anaanza kulia. Si wengine machozi yetu yana thamani. Huwaga hatulii.
Kwa hiyo mtu machozi yako kama hayana thamani ndo unalia.
Mwenzangu ndo unalia, ndo kama hivi. Fulani kanisema, fulani kaninyamba. Mimi ukinichamba navaa kijola kama hivi, hatujui kuvaa na kuja na kufata. Nimesikia 1 2 3. Kulikoni na nilikwambia weye.
I say.
Nikisema nilie mimi hapana, kwa Mungu nitaenda kusema nini? Machozi yangu haya samani nilie, nimekosa hela, mwanangu ndani hajala, ndo nitalia. Lakini kulilia watu kisaumbea, tunasutana tunachambana.